Welcome to East Afrika Speaks. My name is Mike. On this channel, we highlight East Africa through cultural videos, in-person interviews with locals, as well as hear the experience from diasporans within the region, as well as other expats. Please follow us for weekly uploads, and yeah, let's get into the video.
Okay.
So I kind of want to talk to you about what you call it. So would you say that katika tasnia ya filamu Tanzania kuna ubaguzi gani kwa maoni wako?
Ah, sio kwamba naongelea vibaya, lakini kuna baadhi ya sehemu au kuna baadhi ya watu unakutana nao wanakuwa wanalalamika kuhusu ubaguzi wengine wa rangi. Kwa filamu za Bongo, hata tu mtu akitaka kufanya ile kuangalia tu, waigizaji wengi wanawake ni weupe, sio weusi. So ukiangalia hicho tu unagundua kwamba kuna ubaguzi wa rangi, na kuna baadhi ya wadada ambao tayari walishakuwa walitolewa kwenye baadhi ya sehemu au kwenye baadhi ya filamu kwa sababu they were black. Wanasema kwamba rangi nyeupe inapendeza zaidi kwenye kamera kuliko nyeusi. Kwa hiyo wale wadada walivyonifuata mimi wakaniuliza mimi nafanyaje, nikaambia mimi ni kwamba I just believe on myself na mi naamini kwamba black ndo ina matter zaidi kuliko even that white. Kwa hiyo wewe unaamua mwenyewe uishije. At the same time kuna ubaguzi wa muonekano, labda ukiwa mwembamba, kuna wenyewe, kuna kipindi walikuwa wanapenda wadada wenye
Sawa.
big big whatever. Kwa hiyo au unakuta kwamba sisi wembamba labda au nini, unakuwa kwamba hampati cast sana. So kuna ubaguzi wa rangi na kuna ubaguzi wa muonekano.
Ah.